Nimenyenyekezwa sana mchana huu wa leo. Awali ya yote nimshukuru Mungu kutuwezesha kuwa hapa katika kambi hili la Kibamba tangu tulipoanza Jumamosi iliyopita. Lakini nimshukuru sana mwenyekiti wa conference hii Mchungaji Deogratias Bambaganya ambaye alipita hapa siku ya Jumapili kunisalimu. Nimshukuru pia katibu mkuu wa conference hii Mchungaji Shashinihale Wana ambaye naye alipita hapa kunisalimu jana. Niwashukuru pia wahudumu wenzangu Mchungaji Mkeni, Mchungaji Mjoge na wengine ambao tumebahatika kuhudumu katika kambi hili. Tumebarikiwa kuwa na kambi nzuri. Jamani, tumekuwa na kambi nzuri, semeni amina. Moja ya makambi bora ambayo yamefanyika mwaka huu ni kambi la Kibamba. Pokeeni salamu kutoka katika conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, makao makuu yakiwa pale Same. Conference ambayo ina washiriki 77,677. Conference iliyo na mitaa 61, 45 ikiwa ni mitaa kamili, lakini conference iliyo na makundi 157. Conference ambayo injili ilianzia katika milima ya Upare mwaka 1903 Wajerumani walipokuja chini ya ufadhili wa ndugu Conrad ambaye yeye alifacilitate kutafuta fedha, akatafuta hela kule Ujerumani, akatafuta hela watu wakachanga, akapata dola 5,000. Akaja akawatuma vijana wawili, Enzi pamoja na mwenzake, wakaanza safari kuja, wakaja mpaka Mombasa, wakaomba ruhusa, wakaja mpaka Dar es Salaam, wakapanda treni, wakaja mpaka Tanga. Walipofika Tanga wakapanda tena treni kuja mpaka Korogwe. Walipofika Korogwe wakatembea kwa miguu, wakipita Mkumbara, wakaja mpaka maeneo ya Kihurio, wakapandisha juu kule Giti. Mwaka 1903 waliingia kule kuanzia mwezi wa 10, wakaanza kazi, na baada ya miaka kadhaa wakabatiza watu wa kwanza 6, na katikati baada ya ubatizo huo wakamobilize, wakatengeneza namna na wakapata watu 4 ambao baadaye walikwenda kufanya kazi kule Usukumani. Injili ikatokea milima ya Upare, ikaenda kule Ntuzu Bariadi, ikatoka Bariadi ikaenda Majita, ikaenda Utimbaru, baadaye ikaenea katika maeneo yote haya. Jamani, pokeeni salamu kutoka kwa Waadventista wenzenu wa North East Tanzania Conference. Lakini nimebarikiwa katika ibada hii kwamba moja ya wajukuu wa wale ambao walitumwa kwenda kazi kule Usukumani wako katika mtaa huu wa Kibamba. Simseme amina. Tunaye mjukuu wa Mlungwana, wajukuu wawili wako hapa. Ninatamani hawa watu waje hapa ili public iweze kuwaona. Nilifurahi kusalimiana nao jana, wajukuu wawili wa mzee Mlungwana. Mzee Mlungwana ni moja ya wale watu 4 waliotumwa kwenda kule Usukumani kwenye kazi ya uinjilisti, wakaenda. Leo hii Wasukuma wamepokea injili kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ilifanywa na waheshimiwa hawa ambao walikuwa ni wazazi au babu zao. Nimefurahi sana kwamba tunao watu wawili hapa ambao ni wajukuu wa mzee Mlungwana. Jamani, simseme amina. Na wengine wako hapa, waje hapa, waje hapa haraka, njooni hapa. Na hawa nimewaalika, mchungaji Mkeni, nimewaalika katika sherehe kubwa za kanisa, sherehe za utume miaka 150 ambazo zitafanyika kule Giti, kule Mamba Miamba, kuanzia tarehe 28, 29, 30 ya mwezi wa 8. Hawa watakuja wakiwakilisha namna ambavyo babu zao walitembea kwa miguu wakahangaika. Leo injili imefika Bupandagila, injili ikaenda kule Musoma, injili ikaendelea katika maeneo mengi. Hawa watu tunawatakia baraka za Bwana. Ukipata nafasi ya kuwashika mkono, shika kama umeshika mishonari. Na tunawaombea wadumu kwenye hili kanisa, na Bwana awapatie tena moyo wa kutumika Milele na hata milele. Simuwapungie sasa na museme amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.